Ebana, hapa Zanzibar hali ya presha ni kubwa sana kuelekea kwenye pambano la ngumi za kulipwa, pambano ambalo linatarajiwa kufanyika Jumamosi ya tarehe 27, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Sasa unafahamu kwamba ni muda mrefu Zanzibar hawajafanya pambano hilo. Sasa Rais wa Kamisheni ya Ngumi Tanzania Bara na Rais wa Kamisheni za Ngumi hapa Zanzibar, wakiwepo na mabondia pamoja na marefa na wadau wa boxing, wamekutana Zanzibar kwa ajili ya kubadilishana mbinu na kupeana mafunzo ni kwa kiasi gani wataweza kukuza na kuyaendeleza mapambano haya kwa hapa visiwani Zanzibar.
Ngumi za kulipwa ni kazi kwa bondia. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia, pia wamefundishwa, kwa maana kwa kushirikiana tumetoa uzoefu wetu sisi kama kamisheni, tuna uzoefu wa muda kidogo ambao kwa hiyo tumetoa kwa wenzetu na wao watashika yale ambayo sisi tumefundisha, na tutakuwa tunaendelea moja kwa moja kuwa tunashirikiana kila muda. Wameanza vizuri. Mimi tu niwapongeze kamisheni, nipongeze Toshi kwa kuweza kuweka pambano la ngumi kwa sababu ndio kwanza. Kwa hiyo mimi nafikiri mwendelezo wake utakuwa mzuri kuanzia hapa, kamisheni pamoja na Toshi waendelee katika kuboresha hizi ngumi, lakini tathmini yangu ni nzuri sababu mabondia waliopo ni wazuri ambao watapigana. Pia Zanzibar kuna mabondia ambao wapo na ni wazuri. Kwa hiyo hata bara kule nako wapo mabondia ambao wanatoka Zanzibar ambao wako kule bara na wengine ambao wapo hapa. Kwa hiyo kwa ushirikiano huu tutaweza kuvuka hapa tulipo, kuzivusha ngumi za kulipwa kwenda mbele zaidi.
Tangu pambano linavyoanza, linavyoombwa, linavyodhaminiwa, linavyosimamiwa, watu wanavyopimwa, mabondia wanavyopimwa afya zao, wanavyopewa mrejesho wa afya zao, wanavyopimwa uzito na bondia yenyewe na zoezi lenyewe linavyokwenda, na marefari majukumu yao, na watu wengine kila mmoja na majukumu yake. Na vile vile sisi kamisheni, wakati mambo hayo yanaendelea, tunatakiwa kuangalia na kudhibiti mambo yanavyokwenda, basi tunapewa uzoefu wa pamoja. Kwa hivyo tuko hapa, tuko excited kama tunavyojua tarehe 27 mwezi wa 8 ndo tunaanza hilo zoezi lenyewe litakapokuwa hapo uwanja Mao, na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi tunatarajia kwamba naye atakuwa ndo mgeni wa heshima wa pambano hili. Sasa baada tu ya uzinduzi wa shughuli hiyo, kamisheni sasa ndo tutaanza kufanya kazi zetu moja kwa moja. Kwa hivyo vile vile tunawataka ambao kuna mapromota wengine na watu wengine, wafadhili wengine wanaotaka kuja kusaidia kamisheni kwamba sasa ndo rasmi itazinduliwa na sisi tuko tayari kufanya kazi na wao.
Jukumu kubwa ilipewa kamati, na kamati tumekamilisha adidu za rejea zote ambazo zilikuwa 10 na asilimia 99 ziko tayari. Kilichokuwepo sasa ni kwa Wazanzibari na Watanzania wote na dunia kwa ujumla kuwa tayari kwa ajili ya pambano au mapambano ambayo yataanza kuanzia tarehe 27 hapa Zanzibar. Na shughuli hiyo kubwa kabisa itafanyika katika uwanja wa Mao Zedong, na kwa heshima kuu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ndiye atakayekuwa mgeni rasmi. Ni heshima kubwa kwa sababu matukio haya ya kimichezo kupata heshima ya mkuu wa nchi ni jambo kubwa, lakini kutokana na pia uzito wake, kwa sababu jambo hili lilipita kwenye Baraza la Wawakilishi likapata heshima kwa wawakilishi ambao kwa kiasi kikubwa tunawashukuru sana Baraza la Wawakilishi na mawaziri wote pamoja na Baraza la Mawaziri kwa kutuwezesha kutufanyia shughuli hii. Watu wengi watamiminika Zanzibar. Tunategemea, kwa sababu hii pia ni sekta moja ya utalii, tunategemea hoteli zote za Zanzibar zitakuwa full pamoja na viunga vyake, lakini tunategemea pia ugeni mkubwa kutoka kwa wageni wetu ambao kwa miaka mingi walikuwa wakituomba Zanzibar, tunaomba mrudishe mchezo huu wa ngumi za kulipwa.